Tangaza msimamo, watu wakuelewe kwamba umeokoka. Tangaza, tangaza, tangaza msimamo, watu wakuelewe kwamba umeokoka. Kanisa la Mlima wa Moto linatangaza uchumba wa kijana Silvanus Ivo Noah pamoja na binti Rosemary na Tiowa Abeli.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari.
Hawa naomba waletwe madhabahuni.
Eliya, Eliya akawaambia watu nikaribieni mimi.
Silvanus, karibu sogea hapa. Silvanus, sogea hapa.
Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu,
Rosemary naomba usogee hapa. Mchungaji kiongozi, karibu mama.
akaweka kuni juu yake,
Karibu watangaze rasmi vijana hawa.
akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo.
Bwana asifiwe. Huyu Silvanus nakwambia alivyonuna yuko hivi. Lakini kimoyomoyo anasema yes. Mmeona kitu hiki jamani? Mlima wa Moto ye! Watu wamo humu humu. Kwa sababu wewe ni kipofu huoni, leo utaona, leo utaona, leo utaona. Yaani binti ametulia huyu. Bwana asifiwe. Kijana anaonekana yani roho inadunda dunda hapa, umefurahi lakini bwana usiwe serious hivyo, umefurahi. Umepatia. Bwana asifiwe. Kwa kweli ninayo furaha sana kuona vijana wanatafutana huku na huku, halafu wanakuja madhabahuni. Ni heshima kwa Mungu, ni heshima kwa wazazi, halafu ni heshima kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Basi niseme mengi, karibu msajili wa ndoa ili ya kwamba uweze kuwa ruhusu kuwabariki, wavalishane pete. Bwana asifiwe sana.
Wamependeza wajapendeza? Hemu kama unavyopiga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati unaomba nimuulize Silvanus kama ndio yako ni kwa Rosemary Abeli peke yake, utuambie mbele ya kanisa. Karibu.
Ndio yangu ni kwa Rosemary na Tio peke yake ndio.
Piga makofi kwa Bwana. Anasema hageuki tena, hageuki tena, ndio yake ni kwa Rosemary peke yake. Piga makofi tena kwa Bwana. Basi wakati huu nimuulize Silvanus Ivo Noah, una nini cha kumfunga binti yetu? Kanisa, piga makofi mengi kwa Bwana. Wagogo wakali ameleta pete nzuri kabisa ya dhahabu na almasi safi. Piga makofi kwa Mungu. Wagogo mpo? Basi wakati huu nitoe nafasi kwa Silvanus Noah aweze kumvika pete hii mchumba wake mbele ya kanisa.
Hujamuuliza huyo bado. Bado binti naye aulizwe.
Piga makofi binti huyu. Nimemjaribu hapa, naona anaanza kupata kigugumizi. Sema kigugumizi.
Mwambie jirani yako safari bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimuulize tena Mary Abeli kama ndio yake ni kwa Silvanus Ivo Noah peke yake. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Ndio yangu ni kwa Silvanus Ivo Noah tu.
Piga makofi mengi kwa Bwana. Rosemary Abeli anasema hatageuka tena. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Basi wakati huu nitoe nafasi waweze kuvalishana pete hii mbele ya kanisa kusiwe na sababu ya kuonekana kwenye michongoma. Basi nimruhusu Silvanus aweze kumvika pete mchumba wake. Karibu. Kanisa, piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi. Hey! Wamependeza, wajapendeza? Kijana wa Kigogo anakwenda mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Wagogo mpo? Nzuri eh? Basi pigeni magoti. Pigeni magoti tuweze kuwatamkia baraka. Wakati huu nimwite mchungaji wetu msaidizi, mchungaji kiongozi msaidizi aweze kutamka baraka kwa ajili ya vijana hawa. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawaleta watoto wako Silvanus pamoja na Rosemary mbele zako Mfalme Mkuu. Vijana hawa wametangaza nia ya kwamba wao ni waaminifu. Ndio maana Mungu, kwa kukuheshimu wewe, kuwaheshimu wazazi wao, kuliheshimu kanisa na madhabahu, wamekuja hadharani. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Walinde sasa wanapoianza safari hii. Mungu, kila mahali wanapokwenda ukawe pamoja na wao, ukawatetee, ukawapiganie chochote chema waendacho kufanya kwa ajili ya matayarisho ya ndoa yao. Bwana, ukawafungulie milango ya mbinguni. Bwana, ukawabariki. Bwana, ukawafanikishe. Vikwazo mbele yao tunategua katika jina la Yesu. Wakaone nuru yako siku zote ikiwangazia, wakakufurahie Mungu muumbaji, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye heri. Asante Bwana kwa ajili ya vijana hawa. Tunawabariki sasa, tunawakabidhi mikononi mwako wakiwa wamepiga magoti kwenye madhabahu yako kwa ajili ya kukuheshimu Mungu. Mungu walinde, Mungu watetee, Mungu wapiganie, Mungu ukawafanikishe kwa chochote ambacho Mungu ni shauku ya moyo wao. Baba, ukawafanikishe. Tunawaweka mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante. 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 Mmewaona jamani? Mmewaona? Asante. Sasa tunaomba tuendelee binti. Nafikiri mmeshachukua picha. Basi wapige picha na mama hapa akiwa katikati yao. Naomba mama awe katikati yao. Mama awe katikati yao. Amina, asante. Picha hiyo ya ukumbusho wakiwa wanaianza safari ya kuelekea siku ya ndoa yao takatifu. Uwasaidie kwa kila wanachokwenda kufanya. Basi nashukuru binti, elekea kulia.